Kila mwanadamu leo, kila mwanadamu anateta, kuna shida, kuna taabu. Ulimwengu mzima leo unalia, ulimwengu mzima unalia. Kila ukiangalia kila kona watu wanalia, kuna shida, kuna taabu, kuna shida, kuna taabu, haja zimezidi, shida zimezidi. Lakini ndugu zangu, utatulizi wa hili shida na hizo haja ya mwanadamu ili itibike, Allahu tabaraka wa taala hajafungamanisha na chochote ambacho kimemzunguka huyu mwanadamu. Hizi sababu zote leo mwanadamu anaona zinatatua shida ama zinatengeneza haja, zinatimiza haja ama zinatatua shida. Hizi asbabu zote ni ghairu mauud, hakuna ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Allah hakuweka ahadi yake katika hizi vitu vyote. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema mkijua kufanya biashara nzuri sana, mna duka milango miwili, mawholesale kadhaa mkiwa nayo, basi haja zenu itatimiza, basi shida zenu itatatua. Alisema Allah. Ama mkileta certificate, PhD, madegree, kila mmoja akiwa nayo, basi shida zenu zitakwenda kutatua na haja zenu zitakwenda kutimiza. Allah alisema? Hakusema. Basi kama mnajua kujua ujenzi, ama mnajua katika hali katika ukulima, ama nyinyi mko katika, mnajua katika hali ya mifugo, hizi vitu vyote leo wanadamu wanatafuta haja kutimia ndani yake na shida kutulika. Allah tabaraka wa taala hakuweka ahadi yoyote katika hizi vitu, ni kitu ambaye ni ghairi mauud, hakuna. Lakini kuna jambo ambalo Allah kaahidi ni hakika, lau mtaleta haya mambo, Allah tabaraka wa taala anasema mimi nitatimiza haja na mimi nitakwenda kutatua shida zote, kwa sababu shida inaletwa na Allah na taabu inatatuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na haja yenyewe imeumbwa na Allah na haja inatimizwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa mahali ambapo Mwenyezi Mungu ameahidi leo Waislamu wote wamekwenda kuyawacha, mahali ambapo Mwenyezi Mungu hakuweka ahadi yoyote ambaye hata asiyokuwa Waislamu anawapa watu wote wale wanaona ni mali inatatua shida, mali inatimiza haja. Tutafute mali, tutafute mali, tukipata mali tujenge hili, tufanye hili, tufanye hili, basi shida itakwenda kuisha na haja yatakwenda kutimia. Ndugu zangu, mahali ambapo Mwenyezi Mungu hata anawapa asiyekuwa Waislamu, ambaye Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala anasema Allah ameweka ahadi katika iman na a'mal. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Angalia katika Qur'an, Allah anakuelekeza wapi na mimi na wewe tunaelekea wapi. Kama miaka nawauliza hapa Mombasa tu, hapa Mombasa wazee ambao wako hapa wanajua, miaka 30 iliyopita, miaka 40 iliyopita ndani ya Mombasa hii, wakati hiyo na sasa hivi, wakati gani pesa ni mingi? Miaka 30 iliyopita na sasa hii, wakati gani pesa ni mingi naye Mombasa? Sasa hii sio? Sasa miaka 30 iliyopita Mombasa hii na leo, wakati gani shida ni mingi? Unasemaje? Wakati gani taabu ni mingi? Kwa hivyo pesa zimezidi na taabu zikazidi, mali ikazidi na hali ikazidi, kwa sababu watu wote wakadhani ya kwamba pesa inakwenda kutatua shida na mali inakwenda kutimiza haja. Na Allah anatuonesha pesa hazitatui shida na mali haibadilishi na mali pia haibadilishi hali. Hali inabadilishwa na iman na amal. Man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote ataleta amali mzuri, matendo mazuri, awe mwanamume awe mwanamke, wa huwa mu'min ay mutayaqin, ako na iman na yaqin juu hiyo amal, basi Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, lazima lazima tutampatia yeye maisha mazuri.
Hakuna balaa, hakuna shida, hakuna msukosuko, hakuna stress, hakuna. Allah atapatia maisha ya utulivu, raha, amani, baraka ndani ya maisha yake. Kwa hivyo leo bidii leo ingefanyika iman na a'mal, umma wakuja kwa kujenga iman, wa kutekeleza a'mal, basi hali wanasema ulimwengu asli kainat musalman he. Ulama mara mingi wanasema hii kainat, hii ulimwengu inaenda na matendo ya Waislamu. Hali ya ulimwengu haiendi na matendo yasiyokuwa Waislamu. Leo tunasema oh, unajua serikali ni mbaya, unajua serikali ikikuwa mtu fulani basi hali itakuwa mzuri, unajua huyu gavana sijui ni nani, ingekuwa ni fulani hali ingekuwa mzuri. Oh, sijui sukari imepanda, oh, sijui unga umepanda, oh, sijui mafuta imepanda. Ndugu zangu, hali hili yanabadilishwa na matendo ya Waislamu. Hali hii hayabadilishwi na matendo yasiyokuwa Waislamu, kwa sababu asiyekuwa Muislamu hana uhusiano yoyote na hii kainati, ulimwengu mzima hana uhusiano, kwa sababu ulimwengu leo uko kuendelea kwa sababu kuna mtu anasema la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akikosekana mtu mmoja anasema Allah Allah, la ilaha illa Allah, mmoja tu akikosekana mmoja, ulimwengu mzima wakuwa kafiri, hata hakuna mtu mmoja anasema la ilaha illa Allah. Allah tabaraka wa taala atakunja hizi mbingu, atapasua hizi mbingu na kukunja hizi ardhi na atasimamisha kiyama. Jua kila kitu kitakwenda kumalizwa, mwezi, nyota, usiku, mchana, mvua, haya maisha yatakwenda kumalizika akikosekana Muislamu. Kwa hivyo roho ya hii ulimwengu ni Muislamu, sio asiyekuwa Muislamu. Roho ya ulimwengu ni nani? Muislamu. Kwa hivyo ulimwengu hali yake yatakwenda kuwa mzuri kwa sababu ya matendo ya Muislamu, si kwa sababu ya matendo asiyekuwa Waislamu. Kwa sababu asiyekuwa yule ana imani, Allah amesema inhum illa kal an'am, Allah akataja kama wanyama. Kwa hivyo mnyama ambaye yuko porini ana uhusiano yoyote na maisha ambayo iko town? Hana uhusiano yoyote. Kwa hivyo asli kainat, hii kainat, ulimwengu, hali yoyote unaona kanaenda katika ulimwengu ni matendo ya huyu Muislamu, si kwa sababu ya matendo asiyekuwa Waislamu. Ndo Allah tabaraka wa taala mwenyewe anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, kumeharibika hali, kumechafuka hali, hali imekuwa nzito juu ya mgongo ya ardhi na juu ya baharini pia. Allah mwenyewe anasema kwa nini hali imekuwa nzito? Kwa nini hali kumeharibika? Bima kasabat aidi nas, kwa yale huyu mwanadamu mwenyewe katenda na mikono yake. Sasa Allah anasema liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. Ukiona hali imekuja, nasikia nchi fulani imetetemeka ardhi, nchi fulani flood, mvua imeotua, nchi fulani vita imekuwa mingi, nchi fulani watu wako katika amani hakuna, nchi fulani njaa imekuwa mingi. Hizi vyote rudi kwa Qur'ani na kuambia bima kasabat aidi nas, kwa yale ambaye watu wa mwenyewe wakawatenda. Na Allah anasema liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, Allah mwenyewe anawaletea hiyo adhabu na hiyo shida. Allah mwenyewe anasema ninawaonjesha hiyo shida na balaa nawaletea. Kwa nini nawaletea? La'allahum yarji'un, ili wao warudi kwangu tauba, wajenge iman, wafanye tauba, walete inaba kwa Allah. Lakini leo Muislamu balaa zinashuka na kila mmoja anasema ulimwengu, ulimwengu itakusaidia nini? Ulimwengu kusaidia nini? Sasa leo shida yote ambayo umma wako ndani, wa ndugu zangu, ni kwa sababu ya kukosekana iman na matendo mazuri, siyo jambo lingine. Lakini leo tukitaka kutafuta kutatua shida na sababu, sababu haina uwezo ya kubadilisha sababu hali. Sababu ati hatuna sababu fulani ndio maana hali hii ikakuja, basi tukapewa sababu wote. Wallahi hali hii haitatatulika mpaka turudi katika Qur'an vile inatuambia. Allah mwenyewe anasema walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna, Tunawaletea adhabu na balaa tofauti ndogo ndogo kabla ya adhabu kubwa ya akhira. Kwa nini Allah analeta? Lanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un. Pale pale narudi pale mpaka watu walete toba, ili warudi toba, warudi kwa Allah. Sasa umma leo shida kubwa inataka watu kutembea ndani ya umma na kuambia jamani, shida hazitatuliwi na hizi vitu, hali haibadiliki na hizi sababu leo mnakusanya, hali itabadilika wakati nyinyi mtatengeneza uhusiano na Allah tabaraka wa taala, wakati nyinyi mtaleta toba kwa Allah, mrudi kwa Allah. Sasa leo ndugu zangu, utakuta mujtama ya Kiislamu ndani ya ulimwengu watu bilioni 7, watu bilioni 2 unaambiwa ndo Waislamu, na katika watu bilioni 2 percentage ya Waislamu wao wako nje ya msikiti. Sasa mimi nakuuliza, area hii kuna Waislamu wangapi? Tunasali wangapi hapa? Kwa hivyo wale wako nje na nje ya msikiti, sala tano, ambaye mtu kama hana sala hana Uislamu. Sala amri kubwa kuliko amri yote peke yake, wale wanaswali 90% ya Waislamu wako nje ya msikiti. Sasa tuko very few, less than 8% tuko msikitini, alafu tunasema ya Allah, letea Waislamu nusra. Sheikh, nusra itakuja hivi hivyo? Mwenyezi Mungu ataleta nusra kwa Waislamu? Lazima ndugu zangu, bidii na juhudi ipatikane, tujue kwamba sisi ndio tuko kuwa sababu ya kuleta ugomvi na balaa yote ulimwenguni. Hizi corona sijui nini, hii yote haikuji kwa sababu ya matendo yasiyokuwa Waislamu, yanakuja kwa sababu ya matendo ya Waislamu. Allah atufahamishe hizi ndugu zangu, mpaka Waislamu wenyewe warudi kwa Allah, kwa sababu Waislamu ndo dereva ya hii ulimwengu, roho ni wao. Gari ambaye dereva ambaye anakuwa anapeleka gari, abiria yote ambao wako kwa gari wamelala, alafu dereva naye akasema sasa kama abiria wote wamelala, ya nini mimi nikae macho? Dereva naye akaanza kung'orota. Hebu niambie, baada ya muda hiyo gari itakuwaje? Hali ya gari itakuwaje? Gari inapata accident, sio? Leo ulimwengu iko katika accident. Uongo kweli? Ulimwengu iko katika accident ama uongo kweli? Hebu angalia hizi balaa ambaye zinashuka yote yako kushuka katika nchi ya Kiislamu ama nchi sio kwa Waislamu? Si nchi ya Kiislamu katika balaa. Wallahi leo hizi zote Allah analeta kwa nchi ya Kiislamu, Waislamu wakumbuke Allah, warudi kwa Allah, watengeneze uhusiano wao na Allah. Na leo inatakikana bidii, ndugu zangu, umma hali yao ni nzito, hali unaona ulimwengu ndio hiyo ya akhira itakuwaje? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, ashatuambia, kwa sababu kila mmoja leo amejitolea kwa dunia yake. Idha tabayatum bil'ina, kila mmoja akijitolea kwa ajili ya biashara yake, kila mmoja ameamka biashara, biashara, mama biashara, mzee biashara, kijana biashara. Sawa, biashara ni mzuri, ni katika ibada, lakini sio maksad ya hii umma, sio maksad, ni dharura. Unaweza fanya kwa kadri ya dharura, si lakini unafanya kama malengo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tabayatum bil'ina wa akhadtum adhnab al-baqar, na mukavuruta mikia ya ng'ombe zenu. Wenye mifugo naye wakasema ng'ombe yangu, ngamia yangu, kila moja amefanya kama lengo ya maisha yake. Waraditum bizar'i, na mukaridhika na mashamba. Wakulima nayo wakafuata tu, wakakimbilia tu shamba yao, wakaona mlengo ya maisha yao ni shamba. Wenye biashara biashara, wenye mifugo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wataraktumul jihada, na mukawacha bidii na juhudi ya dini. Mumewacha hiyo bidii ya shamba, mko mbele. Bidii ya biashara, mko mbele. Bidii ya mifugo, mko mbele. Lakini wataraktumul jihada, na mukawacha bidii na juhudi kufanya dini ya Allah, bidii na juhudi ya dini ya Allah na njia ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallatallahu alaykum dhilla, Allah atawasalitishia nyinyi udhalilifu. La yanzi'u ankum, hiyo udhalilifu Allah hata waondelea. Sasa leo Waislamu ulimwengu mzima tuko katika udhalilifu, hatuko? Nasemaje? Hii udhalilifu Haijaletwa na Amerika wala UN wala organization fulani wala fulani. Hii udhalilifu inaletwa na nani? Allah. Chochote inatendeka hapa, muamuzi yake imetoka wapi? Wewe unalaumu hapa, sijui unajua ni hii serikali, hakuna kitu hapa unalaumu. Chochote inakuja kwa Muislamu ni kwa sababu ya yale matendo kutokea kichwa chake, miguu yake. Wewe laumu kuanzia utosi wako mpaka kidole yako, lawama itafaa kwa wapi? Hapa. Lawama ni kiwiliwili yako, mafanikio yako ni kiwiliwili yako, hali mzuri ni kiwiliwili yako. Hiyo ndio itakuwa sababu ya kuleta hali mzuri ama sababu ya kuleta hali mbaya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallallahu alaikum dhilla, Allah atawasalitishia nyinyi udhalilifu, la yanzi'u ankum, na hiyo udhalilifu hata waondolea hiyo. Allah hawezi kuwaondolea udhalilifu, hata mkaleta nini, hata mkaleta organization gani, oh, ulimwengu saidia, UN ikusaidie, ama NGO ikusaidie, hata ni Amerika, hata Europe mzima washikane watake kukusaidia, ati wanatoa Waislamu watoe katika hiyo udhalilifu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yanzi'u ankum, Allah atatoa hiyo udhalilifu mpaka nini? Hatta tarji'u ila dinikum, mpaka murudi katika juhudi ya dini zenu. Kwa hivyo leo shida hizi zote watu wote wamesahau maksad. Bidii ya dini hatujafanya kama maksudio maisha yetu. Kazi ya dini ndiyo maksudio ya maisha yetu. Kazi ingine yote ambayo sio ya dini, duka yetu, biashara yetu, watoto wetu, familia yetu, yote hawa ni dharura ya maisha yetu, ni dharura ya. Kwa hivyo kuna dharura na kuna maksad. Maksad yako ni dini, maksad yako ni, lakini kuna dharura, watoto pia kuna dharura, kuna mke yako, kuna kazi, ni dharura, lazima ufanye, lakini kadri ya haja yako, sio bwana? Leo lakini kila moja tumekwenda kujipatia maisha ya juu sana, yani demand ni mingi mpaka hauna time kwa ajili ya dini, sio eh? Demand ni mingi kwa sababu hapa huwezi tosheka, hata ukafanya nini huwezi tosheka, hili nunua hii fanya hii, huwezi tosheka. Sio mahala, laisa daru takmilu shahawat, sio dar ya kukamilisha shahawa yako hapa. Sasa hii ukipatiwa hata ghorofa 100 ya dhahabu, unataka ingine 100 ya dhahabu. Hapa matamanio hayawezi kutimika hapa shekh. Mahala pa kutimizwa matamanio ya mwanadamu Allah ashaweka ndani ya janna, sio hapa. Hapa ni mahala ya kutimiza imani na amali. Kwa hivyo lazima bidii, watu watoe wakati, mali kwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ili sisi wenyewe hali mzuri itukujie na umma pia wakuwe katika hali mzuri. Leo lazima tuhurumie umma, tutembee katika umma, tuwaite wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah abadilishe hali. Tutakuwa tayari sote inshallah? Tutakuwa tayari? Na anasema inshallah nitafanya bidii na juhudi ya dini kama maksad ya maisha yangu, maksudio ya maisha yangu. Ijtimaa inakuja tarehe 16, ijtimaa Malindi, ijtimaa ya Coast mzima. Kwa hivyo lazima bidii leo ipatikane ndugu zangu, walishi kila kona, kila msikiti, kila kijiji, na makundi ipitoke katika kila misikiti, na misikiti zote iimarike masaa 24. Maksad ya hii dawa, maksad yake misikiti ulimwengu mzima ifanane na misikiti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misikiti iimarishwe 24/7. Misikiti ikiimarishwa, batili imeshaanguka. Shaimarisha msikiti, batili yote Allah anafagia. Ndio maana sisi kazi yetu ni kuleta bidii ya iman na amal, misikiti imarishwe, misikiti imarishwe, misikiti imarishwe. Kwa hivyo kila makami pia itakuwa nzito, itakuwa strong kadri wanaimarisha misikiti yao. Ta'mirul masajid. Nenda ziara, usiwache watu kwa ziara. Ati nimeongea na yeye huko, nishamuongelesha. Sasa ile unamuongelesha, jaribu kuchukua wakati kwake, hata kama ni dakika 10, dakika 5, lete katika mazingira ya msikiti. Na kama unaenda katika hiyo ziara, usiwache msikiti empty. Wacha watu wawili pale, watu watatu pale, ambaye taalimu iendelee, ili ile mtu unamtembelea pale ziara unamleta wapi? Na akiingia tu tayari msikiti, kaifia ya mtu, hata wewe mwenyewe ukiingia msikiti pale pale kaifia yako inabadilika, sio? Moyo inabadilika. Yuko mtu anaweza ingia msikiti alafu afikirie kuzini kwa msikiti, anaweza? Lakini nje anaweza fikiria, sio? Kwa nini ndani nje? Kwa sababu haya ni mazingira ya malaika tayari. Ukiingia tu fikra inabadilika, moyo inabadilika. Sasa mtu katika hali nzito pale, unamuongelesha, unamuongelesha, hata ongea naye masaa mawili haina taathiri. Lakini ukijaribu kumwambia nipatie 10 minutes twende tuongee pale msikitini, Akikupa dakika 10, leta yeye katika hii mazingira, kalisha yeye hapo, ongea na yeye dakika 10, angalia vile anabadilika. Kule ambao umeongea naye 1 hour, hapo katika matopic ni kama mtu amezama kwa bahari, badala ya kumshipatia kumwokoa mtu kwa kuzama, alafu unaanza kumpiga story, itakuwaje? Atazama. Sasa mtu katika mazingira yake, jaribu kutoa yeye katika hiyo mazingira, omba wakati kwake, leta yeye kwa mazingira ya wapi? Msikiti. Utakuta mabadiliko kubwa itakuja kwa msikiti wetu. Unakuta mtu anabadilika, mtu anakuwa tayari anaanza cash. Lakini sasa ile amekaa kwa duka yake na watoto nini, unamuongelesha anakuangalia tu hivi. Sio bana, kwa sababu yale mazingira haya maneno kumeingia ni ngumu. Lakini hebu mwambie tumia wakati kwake, twende msikitini. Patie targhib kidogo, saidi akuja msikiti. Kipata akuja msikiti, akae kwa msikiti kidogo. Dakika 15 ndani ya msikiti, utaona atakuwa tayari, atahakikisha tayari Allah anabadilisha moyo wake, kwa sababu ameingia kwa rehema ya Allah tayari. Tayari ameingia katika rehema ya Allah tayari. Tutakuwa tayari kufanya kazi hivyo inshallah. Tusaidie sote inshallah. Jazakumullah khair. Subhanallah.